Ambayo ni siku ya kihistoria kabisa kati ya Shirika la Posta la Tanzania na Shirika la Posta la Kenya. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza timu za pamoja kati ya Posta Tanzania na Posta Kenya zilizoongoza mashirikiano na majadiliano ambayo yameweza kutufikisha siku hii ya leo. Niwashukuru vyombo vya habari kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya ya kuhabarisha umma yapi yanayoendelea ndani ya Shirika la Posta Tanzania, ili Watanzania ambao ndio wamiliki wa shirika hili waweze kufahamu. Ndugu viongozi, ndugu wanahabari na Watanzania wote mnaonisikiliza, mtakumbuka kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zilishiriki mkutano mkuu wa 27 wa Umoja wa Posta Duniani mwezi Agosti kule Abidjan, Ivory Coast. Na katika mkutano ule Tanzania ni miongoni mwa nchi chache zilizopata mafanikio makubwa ya kuchaguliwa katika mabaraza yote mawili makuu ya Umoja wa Posta Duniani, yaani baraza la utawala la Umoja wa Posta Duniani, lakini pia baraza la uendeshaji la Umoja wa Posta Duniani. Sambamba na hilo, mtakumbuka ya kuwa yako mageuzi mengi ambayo tumeendelea kuyafanya ndani ya shirika letu ili kuhakikisha shirika hili la Posta Tanzania linakuwa shirika la kidijitali. Kwa kutambua hivyo, posta yetu imekuwa na wageni mbalimbali ambao wamevutiwa na kuona vyema kututembelea kwa ajili ya kuona yapi ambayo tunaendelea kuyafanya na yapi ambayo tunaweza tukashirikiana nao ili kuhakikisha nchi zote hizi zinaweza kuwatumikia wananchi. Hivi juzi hapa Tanzania tumepokea ugeni wa Rais Uhuru Kenyatta kutoka nchi ya Kenya. Na rais huyu alishiriki katika maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru hapa Dar es Salaam. Mwezi uliopita mtakumbuka tulipokea ugeni wa Posta Master Mkuu na timu yake kutoka nchini Burundi. Leo tumetembelewa na jirani zetu kabisa wa damu, Posta Master Mkuu na timu yake kutoka Shirika la Posta la Kenya. Ndugu viongozi, waandishi wa habari na Watanzania wote, ugeni huu wa Kenya umekuja kwa madhumuni makuu mawili. Moja, kwa pamoja tumeona iko fursa. Kama marais wetu wamekutana na wameona vyema kuendelea kufungua mipaka ya mashirikiano kati ya nchi hizi mbili, Kenya na Tanzania, na sisi tuliona ni vyema tuwaunge mkono marais wetu ili kuhakikisha kwamba jitihada zao ambazo wamezifanya na sisi tunaziunga mkono. Marais wameendelea kuhimiza tushirikiane kati ya Tanzania na Kenya, na sisi tumeona iko fursa. Kwa hiyo moja ya dhumuni la kukutana na posta ya Kenya ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana kibiashara. Na mojawapo ya maeneo ambayo tumeona ni muhimu kabisa tunaweza tukashirikiana ni kuhakikisha mizigo yote inayotoka Tanzania kwenda Kenya basi inaweza kwenda na watu kabadilishiana pale ofisi ya posta ya Namanga iliyoko jijini Arusha. Maana yake mizigo itoke Kenya kote ifike pale Namanga, sisi tuchukue tupeleke Zanzibar, tupeleke Mwanza, tupeleke Kigoma, tuchukue ya Kigoma, Zanzibar, tupeleke Namanga, na wapeleke Nairobi, wapeleke Mombasa na wapeleke kwingine kote ndani ya nchi ya Kenya. Tumeona vyema tushirikiane hivyo ili kuunga jitihada kubwa za marais wetu ambao wanaendelea kuzifanya na kuhakikisha kwamba nchi zetu hizi mbili zinashirikiana. Lakini jambo la pili, wameona vyema waje baada ya kuona na kusikia mageuzi makubwa ambayo tunaendelea kuyafanya ndani ya shirika letu, ili na wao waone kama kuna kitu ambacho watahitaji tuwasupport katika mageuzi ya posta yao ya Kenya, basi tuweze kuwasaidia pia. Kwa hiyo wako hapa kwa ajili ya kupita na kuona Mageuzi yale ambayo tunaendelea kuyafanya kimifumo ya kiutendaji na ya kibiashara, ili na wao wachukue yale ambayo wanaona yanaweza yakawasaidia katika nchi yao. Hilo siwezi kuwasemea, watasema wenyewe kwa namna ambavyo wameona na vitu gani ambavyo wameona zaidi kwamba wamejifunza. Ndugu viongozi, waandishi wa habari, mabibi na mabwana na Watanzania wote mnaonisikiliza, posta ya sasa nimekuwa nikisema inayojengwa na serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni posta ya kidijitali, posta ya zaidi ya barua. Na kupitia mageuzi mengi tunayoendelea nayo, tunatarajia kupata wageni wengi kwa lengo la kujifunza, lakini lengo la kuhakikisha tunafungua mipaka na kushirikiana zaidi ili posta iweze kuwatumikia Watanzania. Wageni wetu kutoka Kenya, sisi kama Posta ya Tanzania tuliamua kusema tunakwenda kidijitali. Na kwenye maamuzi yetu tuliamua kusema gear ya reverse tunang'oa. So we don't have the reverse gear. Tumeng'oa, yani haipo tena. So it's only forward. It's only moving forward. Na tuliamua hivi na tukatengeneza kauli mbiu yetu ambayo ndio inayotuongoza zaidi. When we mention posta for the first time, tunamaanisha twenzetu. Tukirudia tena kusema posta kwa mara ya pili, tunamaanisha twenzetu, tunamaanisha let's go. Posta mara ya kwanza twenzetu. Posta the second time, let's go. Alafu posta kiganjani, posta on your mobile number, on mobile phone, tunamaanisha twenzetu kidijitali. Kwa hiyo tukisema posta tunaitikia let's go. Posta ya pili twenzetu. Posta kiganjani twenzetu kidijitali. Ngoja wasikie wenyewe. Posta! Let's go. Posta! Twenzetu. Posta kiganjani. Twenzetu kidijitali. Haijawahi kutokea. Karibuni sana Posta ya Kenya, Tanzania Post Corporation. Baada ya kuyasema haya machache, naomba sasa nichukue fursa hii kumkaribisha kaka yangu na mzee wangu Daniel Kagwe, Posta Master Mkuu Shirika la Posta wa Kenya, ili naye aweze kusema machache. Baada ya ratiba zingine zitaendelea. Karibu sana Posta Master.